Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na bado tunaendelea katika hadithi ya pili, na tulikuwa katika kikao kilichopita tukisoma maelezo ya al-ihsan. Kisha Jibril alayhi salatu wassalam akamuuliza swali la tatu, swali la nne Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya pili kama hii. Swali la kwanza ilikuwa ni akhbirni anil Islam, swali la pili akhbirni anil iman, swali la tatu akhbirni anil ihsan. Kisha swali la nne anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia qala, akasema Jibril alayhi salatu wassalam, fa akhbirni ani saa, basi niambie kuhusu kiyama. Kiyama ni lini? Na utakuta katika swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anapomjibu Jibril alayhi salatu wassalam, Jibril akimwambia sadakta, umesema kweli. Lakini Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah endelea asema, lam yu'id qawlahu sadaqta, katika ile akhbirni anil ihsan, akhbirni anil islam na al-iman, alikuwa akirudia sadaqta, lakini katika al-ihsan hakurudia kwa kusema sadaqta. Lam yu'id qawlahu sadaqta, katika ihsan hii swali la tatu hakurudia kwa kusema sadaqta, yani umesema kweli. Iktifaan bil ula, akatosheka na lile la kwanza. Wasaatu hiya, na qiyama maana yake ni qiyamu nnasi min quburihim li rabbil alamin, ni kufufuliwa kwa watu kutoka makaburini mwao ili wakasimame mbele ya Mola wao mlezi, Mola wa ulimwengu mzima. Yani alba'th, yani kufufuliwa, watu watafufuka baada ya kuwa watu wamekufa. Wasumiyat sa'atan liannaha dahiyatun adhimatun, na imeitwa saa, yani kiyama, kwa sababu ni janga kubwa ambalo kwamba na tukio kubwa lenye kutisha litatokea siku hiyo. Qala Allahu azza wa jalla, ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayuhan nas, enyi watu, enyi wanadamu, ittaqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu mlezi. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika tetemeko la saa ya kiyama ni jambo kubwa sana, ni jambo kuu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, basi ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema baada ya kuulizwa akhbirni ani saa, naelezee kuhusu kiyama. Akamjibu Jibril akamwambia, mal mas'ulu anha, yule anayeulizwa kuhusu saa ya kiyama, kuhusu kiyama, yani nafsahu sallallahu alayhi wasallam, yani yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, bi'alama minas saili, hana ujuzi zaidi kuliko yule aliyeulizwa, anayeuliza. Nani huyo? Yani Jibril alayhi salatu wasallam, yani Jibril. Wal maana, na maana yake ni kwamba maneno hayo Mtume anasema maana yake ni kwamba idha kunta tajhaluha fa ana ajhaluha, yani Mtume anamwambia Jibril, kama wewe hulijui jambo hilo, hujui kwamba kiyama ni lini, basi na mimi pia sijui.
Hakuna mtu anayejua. Wala astati'u an ukhbiraka biha, wala siwezi kukupa habari juu yake. Kwa sababu gani? Lianna ilma saati, kwa sababu elimu ya siku ya Kiyama, mimma ikhtassa Allahu bihi azza wa jalla, ni miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndio haswa anayejua. Qala Allahu ta'ala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema, yasaluka nnasu ani saa, watu wanakuuliza habari ya Kiyama. Qul, sema, innama ilmuha inda Allah, ujuzi wake uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yudrika la'alla saata takunu qariba, na ni nini kitakujuza pengine hiyo saa iko karibu. Waqala azza wa jalla, na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amesema, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza hiyo siku ya mwisho itakuwa lini? Qul, sema, waambie, innama ilmuha inda rabbi, kuijua kwake huko kwa Mola mlezi, Mola wangu mlezi Allah. La yujalliha liwaqtiha illa huwa, haidhihirishi hiyo siku kwa wakati wake ila yeye Allah. Thaqulat fi samawati wal ardh, ni nzito katika mbingu na ardhi. La taatikum illa baghta, haikujiini siku kama hiyo ila kwa ghafla tu. Ndio Sheikh anasema walihadha yajibu alaina, na kwa sababu hiyo ni wajibu juu yetu, an nukadhiba kulla man haddada umura dunya fil mustaqbal, inatupasa kuwakataa na kuwakanusha na kusema wamekosea wote. Kina nani? Wale wanaodai kujua au kutaja muda ambao dunia itaendelea kuisha mbele, yani dunia itaendelea kuishi mbele, yani wakati gani dunia itaisha. Ndio Sheikh anasema inatutaka na inatupasa sisi sote tuwakanusha watu hao. Waman qala bidhalika, na yeyote anayesema hivyo, hata anayejua siku fulani kwamba dunia itaisha, au sadaka au akasadikisha, fahuwa kafirun, basi mtu kama huyo kwa maneno kama haya aliyoyasema, huyo anakuwa ni kafiri. Wama nasma'uhu an ba'dhi ahli shu'udati, na yale tunayoyasikia vile vile kutoka kwa baadhi ya watu wa ushirikina na udanganyifu, anna umura dunya kadha wa kadha, wale ambao kwamba wanaodai kuwa umri wa dunia ni kadha na kadha, qiyasan ala ma madha minha, wakipima kwa kulinganisha na ule muda ambao kwamba uliopita wa dunia. Fa innahu yajibu alaina an naqula bialsinatina wa qulubina, basi ni wajibu juu yetu kusema kwa ndimi zetu na kusema vile vile na kwa kuamini ndani ya nyoyo zetu, kadhabtum, mmepotea, mmepotoka na mnasema urongo. Waman saddaqa bidhalika fahuwa kafirun, na yeyote anayesadiki madai hayo ni kafiri. Liannahu idha kana a'lamu rusuli albashariya, kwa sababu hiyo ikiwa mtume mwenye elimu kubwa zaidi miongoni mwa mitume, wa a'dhamu rusuli almalakiya, na kiumbe mkubwa zaidi miongoni mwa mitume, yani wajumbe wa malaika, yani akikusudia Jibril, yani mtume akikusudia Mtume Muhammad sallam na vile vile Jibril alayhi salatu wassalam, kilahuma la ya'rifani mata takunu, wote wawili hawajui ni lini saa ya kiyama itakuwa. Faman dunahuma min babi aula bila shak, basi wale walioko chini yao kwa daraja ni wenye kutojua zaidi bila shaka yoyote ile. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, na katika tutakachokuja tutakuja kuendelea akhbirni an amaratiha ay alamatiha, basi nielezee kuhusu dalili ya kiyama. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.